Yes wadau, mjengo hapa, nyumba hii hapa kali sana wadau wangu, nyumba inauzwa. Hii hapa wadau wangu. Leo dalali wenu sina sauti nzito, sina sauti kali, naona somo imenishika sana leo. Hii hapa hii nyumba kama inavyoonekana, mazingira yake yako poa kabisa, mazingira mazuri, nyumba ina muonekano, nyumba iko safi kabisa. Hii hapa hii. Yes, twendeni ndani moja kwa moja mkapate kuona mazingira. Twendeni nikupelekeni ndani mpate kuona mazingira. Dalali wenu Hakwea Hakwea, leo nipo hapa. Bana, kutoka barabarani kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika zisizopungua dakika 3 kutembea kwa miguu, unafika kwenye mjengo huu hapa. Mjengo una vyumba vinne vya kulala, una dining, una sitting room, jiko, choo cha public, master zipo mbili katika nyumba hii hapa. Mjengo huu hapa huu. Mjengo wenye mazingira mazuri, nyumba safi, nyumba kali, nyumba imenyoka. Hii nyumba iko Chamazi shuleni. Chamazi shule kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika zisizopungua dakika 3. Ukishuka hospitali sawa, ukishuka shule sawa, ukishuka Chamazi Magengeni ni sawa tu. Kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika zisizopungua 3. Na kuzungusha mazingira ya nje kwenye fence kwanza upate kuona, kisha baadaye tuende ndani mdau wangu. Hichi ni choo cha nje kama kinavyoonekana, choo chetu cha nje. Mazingira yako poa, mazingira yako vizuri kabisa. Hii nyumba bana inauzwa shilingi milioni 85 tu. Milioni 85 pesa za Kitanzania. Dalali wako Hakwea Hakwea. Instagram Dalali Hakwea Hakwea, Instagram Dalali Nyakabindi Kigamboni, YouTube Dalali Hakwea Online Marketing, YouTube Dalali Hakwea Hakwea Chamazi. Nyumba hapa yenye muonekano mzuri, yenye mazingira mazuri kama inavyoonekana. Unaweza kupaki gari zisizopungua hata gari nyingi hapa. Huwezi kuujaza uwanja, labda wewe una showroom ya kuuza magari. Naomba nikupeleke ndani moja kwa moja ukapate kuangalia mazingira ya ndani mdau wangu. Angalia mbele hapa hapa kama panavyoonekana, hapa ni sitting room, sitting room kubwa kabisa hiyo hapo hiyo. Sitting room yenye mazingira mazuri. Sitting room iko safi kabisa mteja wangu. Sitting room iko vizuri kabisa ni mda wangu. Ile kule mwisho ile ni dining ile. Iangalie dining hapa, dining iko hivi, iko poa kabisa. Hapa kuna mlango ukipita hapa unakwenda unatokea jikoni, hapo unakwenda unaenda kuvitafuta vyumba ndani. Kwa hiyo naomba tupite hapa jikoni tukapate kwenda kuona mazingira jinsi yalivyo.
I must look to do and dressed because work starts next day.
Hapa ni jikoni kama panavyoonekana.
Now here is my work description.
Ili hapa ni jiko letu kama inavyoonekana. Hii hapa ni store mdau wangu. Hii hapa ni store. Kuja natoka hapa nakuja katika corridor. Hii ni corridor hapa ambao napita hapa kwenye corridor mteja wangu kama inavyoonekana. Hii ni corridor, nakwenda napita huko moja kwa moja nakwenda na kupeleka kwenye master. Hii hapa ni master mdau wangu. Master kali kabisa hii hapa. Master bedroom hii hapa. Ipo hivi, iko poa kabisa mdau wangu. Nyumba kali. Choo chetu cha kukaa ambapo ndani ya master hiyo. Chumba cha kwanza hicho hapo. Na nyumba ina kona inusu nipotee. Yes. Hichi hapa ni chumba cha pili kama kinavyoonekana. Chumba cha pili hapa ni chumba chetu cha tatu kama kinavyoonekana. Hii hapa ni choo ya public ya ndani. Public ya ndani. Ukiachana na public ya ndani na kuja unatoka kuna choo kingine chuku kama ulivyo muda wangu ambao ni master ndogo. Master ziko mbili ndani ya nyumba hii. Naomba ikumbukwe master ni mbili, mdau ukumbukwe. Kumtafuta dalali Hakwea Hakwea kukupeleka kuna nyumba, service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania.
Natokea mlango wa wani ndugu yangu, upate kuniona. Mazingira yapo hivi, yako poa kabisa. Okay, asante, bye, goodbye, kwaherini.